Swali la msingi ni kwamba inawezekana vipi mchezaji kucheza kufifa ikiwa anatambulika ni mchezaji wa Guinea, alafu Tanzania ana uraia pia wa Tanzania? Uhalali wa mchezaji huyu kucheza umekaaje kaaje hapa, tukiunganisha na hizi taarifa za Yanga kupokwa pointi kwa kuwa huyu si raia wa Tanzania kwa mujibu wa FIFA?
Of course, swali lako ni zuri sana na ni swali ambalo linataka utulivu uweze kulielewa. Kwa sababu ukiangalia hizi sheria ni sheria kweli ya FIFA. Ni sheria ya FIFA ambayo ilikuwa inatumika kabla hata ya mwaka 2000.
Ndio.
Lakini pia ilikuja kufanyiwa marekebisho 2004, 2009 hadi 2009. Lakini baadaye ikaja kufanyiwa maboresho zaidi mwaka 2020. Wanasema FIFA Regulation Governing the Application of the Statute. Hii ndio sheria ya FIFA ambayo inatumika kwenye masuala haya ya eligibility na uraia. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nikizungumzia eligibility namaanisha nini? Na nikizungumzia uraia, uraia maana yake inaeleweka, nimeongea tu kwa Kiswahili uraia, lakini eligibility tafsiri yake ni kwamba kuweka uhalali wa mchezaji A, umeelewa vizuri, kucheza katika timu A kwa nyaraka fulani na fulani na fulani, kwamba anaruhusiwa kuweza kucheza ile, huyu bwana yuko eligible, anaruhusiwa kuweza kucheza ile, yani ule umamlaka wa kucheza ndio eligibility rule. Sasa FIFA wana kitu kinaitwa FIFA Eligibility Rules, ambapo sasa hii FIFA Eligibility Rules ndio inadili na FIFA. Yani FIFA ndio wanadili nayo zaidi, sio TFF. Yani FIFA wanadili na eligibility rules ambayo ndio inakuwa inahusika zaidi. Kwa hiyo kwa kesi ya Damaro Camara, yeye ni Mtanzania ambaye mamlaka ya Tanzania, serikali ya Tanzania inamtambua kama mchezaji wa Kitanzania, yani mchezaji mzawa, ni local player. Kwa hiyo ina maana kwamba ukienda TFF ukipeleka vielezo vyako vya kuonyesha kwamba wewe ni raia wa Tanzania, kwa hiyo wewe utakuwa unapewa stahiki sawasawa kama mzawa wa Tanzania. Lakini ukija kwenye FIFA Eligibility Rules unakosa sifa ya wewe kwenda kuitumikia timu ya taifa. Umeelewa vizuri? FIFA Eligibility Rules inasemaje? Kwamba hii sasa utambulisho wako wewe, yani status, FIFA status inasoma kwamba wewe ni raia wa Guinea. Kwa hiyo wewe huwezi kwenda kucheza kitu kinaitwa international football, ambayo international football hii inahusiana na kutumikia timu ya taifa. Kwa wewe unakosa sifa ya kwenda kuchezea timu ya taifa ikiwa FIFA status yako inasoma kwamba wewe ni taifa lingine. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini hii haikuondolei wewe uhalali wa kuweza kuitumikia klabu yako. Ngoja niongee kwa wepesi zaidi iweze kueleweka. Kuna mtu anaitwa Mbwana Ali Samatta. Umeelewa vizuri?
Yes.
Mbwana Ali Samatta ni Mtanzania. Umeelewa vizuri? Amecheza Simba, akaenda TP Mazembe, akaenda Genk na kadhalika. Umeelewa vizuri? Na ameitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu. Amecheza AFCON mara tatu. Sasa Mbwana Samatta yeye akaamua kwamba bwana, mimi nahitaji kubadilisha uraia wa Tanzania kwenda uraia wa nchi nyingine. Mfano nataka kwenda Kongo, bwana mimi Kongo nimeishi muda mrefu, nataka nichukue uraia wa Kongo.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Huyu Mbwana Ali Samatta ana haki ya kupewa uraia wa Kongo. Umeelewa vizuri? Lakini anakosa haki ya kucheza timu ya taifa ya Kongo. Kwa nini? Kwa sababu FIFA Eligibility Rule inasema kwamba mchezaji ili aweze kubadilisha uraia na kuweza kupata sifa ya kucheza timu ya taifa, inatakiwa taifa lake la awali awe amecheza mechi si zaidi ya tatu za kiushindani. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Zinazotambulika na FIFA, ikiwemo labda AFCON pamoja na Kombe la Dunia labda, ambazo zinatambulika na FIFA, asio amecheza. Lakini kama amecheza mechi za kirafiki akiwa timu ya taifa na mechi zingine ambazo hazitambuliki na FIFA akiwa timu ya taifa chini ya mechi tatu na akiwa na miaka 21, asizidi miaka 21.
Na moja.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo Mbwana Ali Samatta yeye kama raia, yeye kama binadamu kwa sasa wanasema kwamba kisiasa ana haki ya kuweza kupata uraia wa taifa la Kongo. Lakini kififa, kimpira anakosa haki ya kucheza timu ya taifa yani ni ya Kongo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini kama ikitokea ana miaka labda amecheza timu ya taifa ya Tanzania sio katika mechi za kiushindani za FIFA chini ya mechi tatu, umeelewa vizuri, akiwa na miaka 21 akabadilisha uraia akaenda Kongo akawa raia wa Kongo, umeelewa vizuri? Akitaka kucheza timu ya taifa ya Kongo inamaanisha kwamba FIFA Eligibility Rules inabidi ibadilike, isome kwamba Mbwana Ali Samatta ametoka taifa la Tanzania, kwa sasa anasomeka kuwa taifa la wapi? La Kongo, ili aweze kupata uhalali wa kucheza timu ya taifa ya Ya Kongo. Na ndio maana unakuja kuona kwa Mohamed Damaro Camara aliweza kubadilisha uraia wake na kuwa raia wa Tanzania. Umeelewa vizuri? Lakini Miguel Gamondi hajamuhusisha kwenye timu ya taifa. Watu wanaweza kusema kwamba labda hajaridhishwa na kiwango, labda hajafanya. No, inawezekana pia wanaifahamu system inasema nini, kwamba huyu ni kweli ni Mtanzania, lakini FIFA eligibility rules inasoma kwamba huyu ni taifa la Guinea. Umeelewa? Kwa hawezi kuitumikia timu ya taifa kwenye FIFA series. Elewa neno FIFA Maana yake ni michuano ambayo inatambulika na FIFA.
Series.
Kwa huyu hawezi kwenda kucheza timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ambayo inatambulika na FIFA, wakati FIFA status yake inasoma yeye ni taifa la Guinea. Lakini haimuondoi uhalali yeye kutumikia timu ya klabu ya nchi husika ambayo ni raia. Kwa hiyo ina maana kama Mbwana Samatta, yani leo unaongea Mbwana Samatta kwa sababu ni mchezaji ambaye ni familia, hata yani namtambua.
Na watu wanamtambua. Yes.
Mbwana Samatta akaenda Kongo, akapewa uraia wa Kongo, umeelewa vizuri? Si anakosa sifa kucheza timu ya taifa ya Kongo, lakini Mbwana Samatta ana haki ya kusajiliwa AS Vita Club au TP Mazembe, umeelewa vizuri? Au Motema Pembe yote pale ya pale Kongo, akiwa kama raia, anapata stahiki kama raia wa pale, kama local player, hachukuliwi tena kama foreign player au international player, anachukuliwa kama local player, anapewa haki zote kama mchezaji wa ndani, ila tu anakosa sifa ya kwenda kucheza timu ya taifa. Kwa sababu gani? Kwa taratibu za FIFA, huyu tayari ameshatumikia taifa lingine katika mechi za kutosha na mechi ambazo zinatambulika na FIFA.
Swali la msingi ni kwamba inawezekana vipi mchezaji kucheza kufifa ikiwa anatambulika ni mchezaji wa Guinea, alafu Tanzania ana uraia pia wa Tanzania? Uhalali wa mchezaji huyu kucheza umekaaje kaaje hapa, tukiunganisha na hizi taarifa za Yanga kupokwa pointi kwa kuwa huyu si raia wa Tanzania kwa mujibu wa FIFA?
Of course, swali lako ni zuri sana na ni swali ambalo linataka utulivu uweze kulielewa. Kwa sababu ukiangalia hizi sheria ni sheria kweli ya FIFA. Ni sheria ya FIFA ambayo ilikuwa inatumika kabla hata mwaka 2000.
Ndio.
Lakini pia ilikuja kufanyiwa marekebisho 2004, 2009 hadi 2009. Lakini baadaye ikaja kufanyiwa maboresho zaidi mwaka 2020. Wanasema FIFA Regulation Governing the Application of the Statute. Hii ndio sheria ya FIFA ambayo inatumika kwenye masuala haya ya eligibility na uraia. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nikizungumzia eligibility namaanisha nini? Na nikizungumzia uraia, uraia maana yake inaeleweka, nimeongea tu kwa Kiswahili uraia, lakini eligibility tafsiri yake ni kwamba kuweka uhalali wa mchezaji A, umeelewa vizuri, kucheza katika timu A kwa nyaraka fulani na fulani na fulani, kwamba anaruhusiwa kuweza kucheza ile, huyu bwana yuko eligible, anaruhusiwa kuweza kucheza ile, yani ule umamlaka wa kucheza ndio eligibility rule. Sasa FIFA wana kitu kinaitwa FIFA Eligibility Rules, ambapo sasa hii FIFA Eligibility Rules ndio inadili na FIFA. Yani FIFA ndio wanadili nayo zaidi, sio TFF. Yani FIFA wanadili na eligibility rules ambayo ndio inakuwa inahusika zaidi. Kwa hiyo kwa kesi ya Damaro Camara, yeye ni Mtanzania ambaye mamlaka ya Tanzania, serikali ya Tanzania inamtambua kama mchezaji wa Kitanzania, yani mchezaji mzawa, ni local player. Kwa hiyo ina maana kwamba ukienda TFF ukipeleka vielezo vyako vya kuonyesha kwamba wewe ni raia wa Tanzania, kwa hiyo wewe utakuwa unapewa stahiki sawasawa kama mzawa wa Tanzania. Lakini ukija kwenye FIFA eligibility rules una